E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bahigeze TV, karibu katika zile stori za sports kuangazia yale yanayojiri hapa na pale katika usajili baada ya kumalizika kwa ligi kuu ya nchini Tanzania au ligi kuu ya Tanzania bara ambapo Young Africans ameweza kuibuka bingwa kabisa. Tuangazie klabu ya Simba ambapo tayari kabisa inaangalia uwezekano wa kumsajili beki wa kati wa Ihefu Sports Club Benjamin Tanimu raia wa Nigeria kama mbadala wa Henock Inonga ambaye yeye katika msimu ujao inawezekana kabisa asiweze kuwa katika kikosi cha Simba Sports Club baada ya kumalizana na waajiri wake na kuangalia timu nyingine ya kwenda kuitumikia katika msimu ujao. Bwana Tanimu huyu yeye anacheza timu ya taifa ya Nigeria na ni miongoni mwa mabeki wachache wa kigeni waliofanya vizuri msimu uliomalizika. Bwana, tukiachana hilo bwana, tayari kabisa Tanzania katika msimu ujao wa mwaka 2024 25 kuna neema kubwa sana ya kuweza kuwa na kifaa cha VAR kuangazia yale makosa ambayo yanatokea katika uwanja, ikiwa ni penalty, lakini pia ikiwa ni faulo na makosa mengine. Je, wewe kama Mtanzania ambaye unapenda soka na ukizingatia VAR itatumika katika viwanja tu vichache tu hapa nchini Tanzania, unaona kabisa kwamba ni vizuri kuletwa kwa VAR hapa nchini Tanzania au vipi? Usahau ku like na ku subscribe.